Wanazopata. Na mimi nitakapokuwa senator, kama mmoja ya responsibility yangu ni allocation, revenue allocation, yeah, ambazo huwa tutapigania 47 counties. Nitajaribu kuwafahamisha senators wenzangu na speaker kwamba uchache wa watu wa Lamu usiwafanye nyinyi mkawapa lower allocation, because sisi tuna a lot of infrastructure challenges na kuna a lot of projects ambazo ni kubwa. Hizi project ambazo zitakuja definitely zitakuwa funded na central government, lakini for us to accommodate the magnitude of such project, we need to empower county so that it become part and parcel of the government. Number two, there is this what we call, we used to call them equalizing fund, ambazo mara nyingi ni prerogative ya president pia na ile. Mimi nitafight sana katika hizi funds za hizi equalizing funds tuweze kuzipata zaidi, ziingie katika county ziweze kufanyaje, weza kusaidia. So kitu ambacho tutakuwa tukifanya, tutakuwa tukifanya protest through county assembly ambazo ni justified one. Why should we be given more funds? Na kwa sababu naipenda Lamu, I'll have to be very close to the president, whoever is going to be elected. Kama atakuwa elected ni wa chama changu, katakuwa amekuwa elected si wa chama changu, but sitakwenda kwa mdomo, nitakwenda kwa justification. Sit with professionals ambao tutaweza kukaa nao pamoja. Moja katika matatizo makubwa sisi, Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu na turekebishe. The moment we are sent to powers, every professional huwa hatutaki tuwe karibu na yeye, and that is where we go wrong. Naam.
Naam, shukran na kwa maswali I mean, majibu yako.
Naam.
Nadhani tumefika kikomo cha session hii na unarudisha uwanja kwa daktari ashikilie maswali sasa.
Nilikuwa naomba niseme kitu kimoja kabla hujauliza swali, dada Muna.
Naam, bismillah.
Ile soko ya Lamu unayoiona niliirithi kutoka kwa Omar Shabna, lakini they could not raise full funds kuijenga ile. So what I did, nilikwenda kwa head of European Union nikamuexplainia properly na kijana mmoja aitwa Abdul Karim by then. By the way, the first county council kupata engineer, normally county council haipati engineer. Ni mimi nilikwenda kufanya fujo, Mudavadi akanitafutia namna akaniletea engineer. Kwa hivyo that is something I did to council. Tulikuwa tuko nao na building inspectors tu. Kwa hivyo nikenda wakaniongeza, they were giving me some little money, wakaniongeza. Halafu ile last up, nafikiri wale waliokuwa council wajua, nikasema kuliko kujengwa jumba 20, 30, 40, kwa nini ni slab maraini hatuilekezi hapa zaidi, tukapata hili soko, tukapata revenue. Kwa hivyo I'm proud of myself. Ile soko iliyoko pale ni soko ambayo imejengwa na mtu wa Amu na bila kuchukua 10%. Naam. Sasa
Daktari.
Eh.
Shukran sana, shukran sana dada yangu Muna na Mheshimiwa Al-Beity kwa maelezo hayo marefu yenye ufasaha mkubwa. Sasa ni awamu ya waulizaji maswali katika walioshiriki. Kama una swali utainua mkono tukupe fursa ya kuzungumza, au utaandika swali lako katika chat box. Naona wa kwanza aliyeinua mkono ni Abubakar Mamun. Tukumbuke dakika ni 2 peke yake. Abubakar Mamun alafu ni Abdurrahman Lali. Kwa hivyo tuanze na Abubakar Mamun, dakika 2 tafadhali.
Shukran Dr. Basan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum Salam.
Salam.
Mheshimiwa Al-Beity.
Mtoto wangu.
Naam, niko na maswali mawili leo. Swali la kwanza, I just want to know your opinion on the current uprising of the Gen Z in Kenya.
Bismillah.
What is your opinion according to the allegations? Swali la pili ni kuhusu Witu. I think Witu, kuna ile Witu Cooperative Society between 208 to 2010 Kulikuwa na organization ambayo ilikuwa funded na World Bank, hata walijengewa ile milk processing unit pale Witu Town. Alafu pia I think county government pia wali equip hiyo processing unit, but up to now sijaona maendeleo ya hiyo cooperative compared to other county. Ukienda Uasin Gishu, there are so many cooperative, especially mambo ya maziwa, na zimeendelea, zimedevelop, wamefungua so many biashara. So kulingana na wewe vile ulikuwa kiongozi wa, ulikuwa councillor, ulikuwa chairman wa county council, maybe ni changamoto gani hii cooperative ya Witu ambayo iko nayo mpaka sasa hatujaona hizo products apart from kujengewa ile building na kupatiwa hizo equipment za ya hiyo kazi? Sijui ni challenge gani haijaendelea mpaka leo. Shukran.
Okay.
Utajibu swali hilo ama utapokea mengine, mheshimiwa?
Naona nijibu itakuwa bora.
Sawa sawa.
Wacha nijibu kisha ni shukran Mamun. Mwanzo nafurahi Kenya kwamba kuna uprising, kwa sababu uprising ndio zinaoleta mabadiliko, zinao shape up development, na nimefurahi sana kwamba uprising hii zafanywa na Gen Z ambao ni wadogo, maybe 35 kwenda chini. Mimi niko na hawa Gen Z katika mabadiliko, japokuwa hatujakuja kuona ule mwamko wao zaidi waelekea wapi, na challenge ambayo nimeipata so far ni kwamba wao wanapigania job, yani wasema hawana makazi. Ndio zaidi kila ukikutana nao ukizungumza, wasema hawana kazi, na ukifanya interview ukisikia Nairobi, watakwambia sisi tumegraduate, tulisoma kwa bidii, so we have no job, na watu wengine utaona watembea na magari makubwa na nini. Yes, it's a concern that it should be addressed, but vipi tutaweza kuaddress matatizo yao? Is not changing the regime, is correcting the regime, kwa sababu tumekuwa tukiona hizi trend tangu, sitaki kurudi nyuma, tangu Kenyatta akaingia Moi, akitoka Moi akaingia Kibaki, akitoka Kibaki akaingia Uhuru na ameingia huyu, utakuta kuna common factors za kila anaingia kwenye president hafanyi mambo ambayo ni ya kisawasawa. Kwa hivyo mimi uprising ni maumbile yangu na hizi civil society ambazo zenda katika kuweza kufanya mambo haya yaweza kuwa develop. But Gen Z, it's high time waje na idea ya economical empowerment. Si kazi kwa vijana. Kazi kwa vijana is a very, very temporary solution. Ni kama kuwa na maumivu ya tumbo makubwa ukala Panadol. Is a temporary one. They should come with an idea ya kuja na cottage industry, industrial country, so that everybody aweze kuparticipate economically. Sasa wataweza kusolve problem hii zaidi kuliko hivi sasa kusema mtu fulani hawamtaki, wamtaka mtu fulani, yet hatujaona ule msimamo. Lakini I'm with them na msirudi nyuma, but lakini kuweni focus katika kile kitu mnachotaka, ili kizazi kinachokuja nyuma yenu kiweze kuweza kuwasaidia. Nitampa mfano mmoja daktari apate kuelewa, kama kwetu Witu, ambalo nitalijibu na hili swali kabisa. Ardhi tulionazo na mambo mengi, lakini utakuta watu mara nyingi watangoja basi ipite ama mheshimiwa akiingia. Leo sisi mayai yetu sisi yatoka Mtwapa, mayai ya Witu na Mpeketoni, na ambapo it is costing nothing, wewe na wenzako mkakaa mkaanza program ya kufanya nini, ya kufanya mayai, of which tumeanza hizo product, na mimi kama nikiwa kama patron ya kukuza kuku. Sisi kuku twatoa Malindi, daktari, kuku wetu wa kula twatoa Malindi, unaona, ambapo ni tuna ardhi, tuna na weather na kila kitu. Kwa hivyo kama Gen Z, you should be more productive. Production yenu, ile elimu yenu, it should prove itafanya kitu gani. Swali la pili, Witu Livestock, mimi ndo niloanza 2006, nimesema hapo mbele, na iliyetupatia ardhi ni serikali, na iliyotusaidia ni ile ministry ya ASAL, waziri akiitwa Elmi. Kisha baadaye nafikiri kulikuwa na msaada mwingine. Witu Livestock is not successful as per my expectation. Kulingana na expectation yangu haijakuwa, lakini alhamdulillah. Nafikiri Maamuni itabidi nikuletee zawadi, kwa sababu sisi hivi sasa tuna yogurt ya strawberry, tuna na yogurt ya ile baada ya strawberry yaitwa nini ile mwenye baada ya strawberry, vanilla. Tuna na vanilla, tuna na maziwa, tuna na maziwa mala ile gururu la kioro masasa tulikuwa hulitia kwenye pakiti. Kwa hivyo na tuna na ng'ombe alhamdulillah, na tumenunua juzi tuktuk ya kusupply kama Mpeketoni kama wapi. Kwa hivyo tunayo income na imesucceed na twatumia yale maziwa. Kuna wakati tulikuwa na agency ya hawa ni kampuni kubwa ya maziwa KCC, na ile ingine nimesahau jina lake, kuna makampuni mengi ya maziwa. They used to come and pick milk from us, lakini wakawa wanatuonea, they are paying us after 60 days. Sisi tununue kwa nini cash walipo wao 60 days, tukakataa hiyo idea. Sasa tumerudi twasaga maziwa na nakualika wakati wote Maamun, ukiwa uko tayari kwenda Wito utakwenda, tuna freezer, tuna sterilize ile na tuna yogurt, na mashallah yogurt yetu ni nzuri, na watu wengi wa Lamu County including the governor and county secretary kutuagizia kila mara mara tukimpelekea. Mwenye hajapata, lakini tutamfanyia bidii kabla hajasafiri naye apate yake. Naam, nafikiri nimemjibu Maamun.
Asante mheshimiwa, Asante sana. Abdurrahman Lali, alafu Shili, alafu Mahadhi Alfan, kwani tayari.
Naam.
Abdurrahman Lali, tafadhali.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam brother.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam brother.
Naam, mheshimiwa.
Naam, ndugu yangu.
Nashukuru kupata hii nafasi ingalau kuzungumza na wewe leo.
Alhamdulillah.
Nataka kurekebisha mahali pamoja kwanza kabla ya swali.
Naam. Naam.
Chairman kutoka Mkunumbi kulikuwa na mmoja kitambo akiitwa Awadh.
Haya, mimi sikujua mimi.
Before you.
Pengine inawezekana. Possible.
Kulikuwa kuna chairman kutoka Mkunumbi akiitwa Awadh.
Haya, naam.
Na kisha nataka kuuliza, so ajua challenge tulionayo katika uongozi wetu wa Lamu sasa hivi, nafasi zetu zimechukuliwa na watu wengine, na wajua ikiwa tutaendelea kusimama wengi sisi, kuna hatari ya kutoregesha hizi nafasi zetu.
Ni kweli.
Na swala lingine ni kwamba kama mimi niliwahi kupigania mara mbili 2013 na 2017, nikawa rejected twice. Sasa kwa vile nimekuwa rejected twice, nimeona afadhali niwaachie wengine wananchi wanitake, si ndio?
Ndio.
Sasa ikiwa sisi tulikuwa rejected several times, kwa nini tusiwapatie nafasi nyingine?
Naam, shukran.
Au nafasi ya kusema uko nayo, katiba na kuruhusu usimame, uko tayari wakati ikiwa tumesema wengi, tukitoa maoni tumpishe fulani au upishwe wewe wengine uondoke, au upishwe wengine wewe uondoke? Are you ready for that? Shukran.
Yes. Asante. Haya. Shukran. Ndugu yangu Abdurrahman, my senior katika siasa. Pia ndugu yangu Akida. Ni ila awali sikulijua, but it is very possible. I agree, na nitafanya pia uchunguzi. Kwa hivyo nitasema basi kutoka Wito mimi wa kwanza. Namba pili, ni kweli ikiwa tutakwenda wengi tutapata matatizo. Ni lazima tukae tuwe na nidhamu na mipango ya kuangalia yule ambao atakaye kupewa bendera atafanya vizuri ni upi zaidi na chances zake ziko hai. Na likifikia hilo, na tukae na kuweke viegezo ambazo vitakuwa ni vya kisawa sawa, mimi niko tayari, nikitaguliwa mimi nitaendelea, akitaguliwa mwenzangu nitampa nafasi. Hiyo ndio jawabu langu, na ni kwamba nimekuwa mara mbili namba 2 na namba 2 ya ile ambayo ya kutolewa mdomoni, lakini going by your request Sheikh Abdurrahman Abud, mimi for the interest and of Lamu, ukiwa kutafanywa vigezo uweke kwamba nani, mweke vigezo huu anayefanya mathalan development alifanya, pengine umri, Pengine chances alonazo na hivyo vitu vyote, I'm ready. That one na iko recorded na mwanisikia. Nafikiri nimejibu pia ya my senior Abdulrahman Aboud.
Kitu kimoja tafadhali, nani, Said. Unajua umezungumza neno moja kisiasa hapa limetuogopesha kwamba wewe ukisimama chama chako cha PAA na umechaguliwa kama senator wa PAA inshallah, lakini president alioingia sio wa PAA, umesema utaenda kushirikiana naye na uhalifu chama chako.
Ndio.
Kisiasa hiyo si itakuwa shida?
Haya, asante swali hilo. In fact jana nilikuwa niko Kilifi mimi. Niliitwa kwa sababu spika wa Kilifi Teddy Mwambire ataka kutolewa. And being the party leader, kuna baadhi ya watu walifanya wasiwasi, nikawa summon, nikaenda Kilifi mimi. Nikakaa na ma MCAs. Nikamwambia ma MCAs, kwa nini nyinyi mwataka kumtoa huyu na huyu si mtu wenu na nyinyi watu wa PAA? Akasema sisi sheria, na wewe bwana uelewa sheria sana wewe Al-Beity. Sisi kiwa kuna motion ya PAA imekuja, hatuwezi kufuata chama chochote, lakini sisi ndio tuliomchagua huyu spika. Kwa hivyo tuna independence yetu na uhuru wetu wa kuweza kumtoa. Hata hivi sasa wale PAA, kwa sababu gavana wa Kilifi Sini Abdurrahman ni aitwaje, Mung'aro ni ODM, lakini hawa washirikiana na wao for the development of their people. Na mimi ushirikiano wangu na president itakuwa ni for the development. Ikiwa president yule ataka kunyanyasa watu, siwezi kumuunga, hata akinipa pesa nitakataa. Nitaweza kufanya for the betterment of the people zaidi, na nitaheshimu sana party yangu na policy zangu.
Asante sana Mheshimiwa. Shili. Shili, umeinua mkono, kwa hivyo kama uko tayari kuuliza swali, tafadhali uliza. Shili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Mwanzo kabisa, wacha nitoe pongezi zangu kwa waanzilishi wa hii program, Dr. Basan, dada yetu Muna na wengine pia walioshangilia kwa hili jambo liweko na liendelee, kina Super Admin Said Istambuli na wengine. So mimi huwa sipendi kukosa, na ikikosa mpaka kuwe na dharura na watu wafaidika sana. Pongezi hutolewa, lakini huwa hatuchoki kusema kuwa twafurahia na twapendezwa na program kama hizi na twaelimika kwa ufupi. Ndugu yangu Mheshimiwa Hassan al-Beity, leo tumefurahi sana sana na tumesoma sana na tumepata morali yani, ama umetushajiisha kusikia yale mengi ambayo mumefanya ama umefanya kwa ajili ya jamii yetu.
Naam.
Nilikuwa na swali kuanzia program ianze, lakini nikasema sitaki kuliuliza mpaka nipate mtu ambaye amekomaa kisiasa na veteran tuseme. Kwa hivyo, not in particular kwako, lakini vile nakutambua wewe kama ulivyosema pia kwenye mazungumzo yako kuwa wewe ni katika wale veteran kabisa kulinganisha na wengine ambao wameingia.
Ndio.
Swali ni kwa wanasiasa ama tuseme aspirants in particular. Kuna time hapa Mkomani Ward ulisimama MCA kama sijakosea 16, 17 hivi. Na mashallah, kila umwonaye husema nitashinda, nitashinda. Umefahamu? Hiyo ni moja. 2022 mulisimama watatu. Umefahamu?
Ndio.
Nataka kujua nyinyi aspirants ama nyinyi wanasiasa, is there any point unafika unasema, "Mimi hapa nishashindwa"? Kama iko hiyo point yani, na kama iko, why wanasiasa hawajitoi wakaachia bila kutolewa? Yani kuna hiyo my brother hapa classmate Abdurrahman amesema Kutakuwa na jopo la kusikizanisha ama la kufanikisha, umefahamu? Lakini wewe tu kama mwanasiasa ama aspirant, is there a point? Mimi nataka kujua hii kwa sababu wote wale hao ma MCA nini, ukiwauliza nakwambia, "Ah, mimi nishashinda bana, pale hivi pale hivi, kura zangu zatosha hizo." Lakini ikija maybe yeye ndo wa last ama yeye second last, umefahamu? Na kama hii 2022, hii scenario yenu ilokuwa ile, we tried, wewe unajua sisi we tried to hiyo kufanikisha, lakini haikuwezekana. Yani nyinyi aspirant, is there a point before election time, yani let's say 2 months ama 3 months hivi before, iwa haiwajii kitu ile kusema mimi hapa nashinda ama mimi hapa sina changu hapa, then you retreat, umwachie mtu pengine ile kiume tu, mimi bana, we nyie endeleeni bana, mimi hapa naona sitoboi. Lakini unakuta sote tunaenda, sote tuna flop. I don't know kama hiyo kitu inajia aspirant ama haiwajii. Hiyo ndo kitu nataka kujua hapo tu. Kama haiwajii basi ni bahati mbaya.
Haya.
Kama kuna kitu inawajia, then why si nyinyi tunasema hata wale ma MCA ambao huja wakasimama wingi huku huwajia hiyo kitu kuwa mimi hapa sina changu, but wacha tu tuende. Kwa nini hamurudi nyuma ile mkaachia wale kidogo wana nafasi? Nafikiri hilo ndio swali langu, na not in particular kwako, lakini najua vile ni veteran mwanasiasa mkongwe hapa Lamu, tunakutambua na tunakuheshimu. So ningependa tupate ufafanuzi hapo, ndo sisi pia tukiendelea mbele tuweze kujua, tusiwachukulie kimakosa nyinyi wanasiasa. Wajua saa ingine wasema yule ajua yuashindwa bana, lakini yuenda tu, pengine haiwajii hiyo fikra. Umefahamu? Tusiwalaumu bure, na kama yaja then basi tupate kuwalaumu pia. Nafikiri hilo ndo swali langu, lakini sio kwako, general tu, tujibu general tu tupate kufahamu. Shukran.
Afwan. Haya, naam. Wanisikia daktari?
Tunakusikia vizuri sana.
Wallahi, it's a good concern. Mimi nitangulia kusema mwanzo, sijawahi kuregret in my politics kama 2022, na niko tayari wakati wowote kutoa apology, na nimetoa apology kwa watu, kwa sababu time nyingine mtoto akiwa amekaa kwenye ghorofa ataka kujirusha, ni sharti uwe hodari sana kumshika, ukizubaa ataanguka. Tulifikia hali hiyo na ikawa tumefika wakati mgumu, na kama mimi nilijua one week before election kwamba hatushindi. That one nisema niambia watu wote, hii yataka watu wenye kusacrifice, ndugu yangu Shili, na mimi nasema tena, naomba msamaha kwa sababu hata kama nilikuwa nakaa tukakuwa tumeahidiana, lakini I could have been the best ningefanya, ningeweza ku withdraw mimi today, I would have been a very comfortable person, lakini kama mwanadamu, alkamalu lillah, Mwenyezi Mungu akitaka kukuangusha time nyingine ukulegeza mambo, wewe ukajiona sawa, kumbe ukaanguka. Hili lataka lihimizwe, ndugu yangu Shili, kwa sababu nitakupa mfano mmoja lilionekana zaidi ni la ubunge, na wakati ubunge hii mara tatu kushindwa sisi, lakini halikuonekana la seneta, halikuonekana la women rep, kwa sababu tungekuwa makosa imefanyika kwetu tu, mfano maneno, na hii si sababu wala sijitetei, lakini hii ya ubunge ilileta aibu, kwa sababu hata kila mtu aliyesimama alikuwa hana tena morali wala hakwenda hata kusimamia kura. Yule mwenye kura naye alifanya atakalo lile la kufanya. Kwa hivyo mwanadamu sometimes, nimesahau ile aya ya Qur'ani, lakini yamalizikia kal adhal kal an'am bal hum adhal, huja akafikiwa Kama mnyama, bali ni mnyama mbaya zaidi, yani akawa ni mwovu zaidi ya ule mnyama. So tulifika mahali na malasaf shadid, pia mimi sitaki kulaumu mtu, wanaosimama ni watatu, wanaopiga kura ni 50,000. Pia kura zetu ambao ni 35,000, 40,000, pia kwa namna moja ama nyingine zilishindwa kututia adabu. Kututia adabu ni iye ni kumfanya mathalan apijwe Kasimu tu atoe Al-Beity na Rishadi, ama apijwe Rishadi tu atoe Kasimu ama apijwe Al-Beity. Kwa hivyo hiyo pia ni moja katika matatizo yaliyofanyika, lakini ndugu yangu Chili, ni taabu sometimes, lakini kukifikia watu Shili, uniambie Al-Beity na mwingine na mwingine, wewe huwezi kushinda. Aitwa mtu kwenye kikao aambiwe yeye mwenyewe, asio kwamba ajiona una tamaa, wewe bana huwezi kushinda. Kwa hivyo mwateni huyu. Tulilifanya sisi, sitaki kutaja wito, not last hii election, pale Mkete alipoingia, kabla Mkete hajaingia tulikuwa pia tuna watu wengi, lakini tukafanya hili tunalolifanya. Na hii ya mara hii kupata Suleiman, tuliwezi kukaa wito na tukakubaliana. Kuna some votes tukazielekeza huku ambao tulikuwa tuna tamaa zaidi. Mwenyezi Mungu akatujalia number 1, 2, 3 sote tukawa sisi. Kwa hivyo tukawa hatuwezi kulaumiana zaidi ule ambao tulikuwa tunataka kumtoa. Kwa hivyo Chili, wallahi is a very big concern if we are to sacrifice at times. Mtu ataka arudi nyuma na akubali kuwate ili kupatikane mtu mwingine, na ule mwenye kuwata ni ule ambao wako karibu karibu. Maanake kuna wengine wao na kura tano utia fujo kwamba mimi nimemwatia mtu fulani ule amtakao, kumbe yeye lengo lake ni ule tangu mbee. Ni wale ambao japokuwa sisi nguvu zetu zilikuwa zote ni tatu, maanake hata kura ulizoona tulikuwa tuko karibu same level, na kura zetu zote ilikuwa ni hao hao. Watu wangapi wa Lamu walikuwa confused, wampigie Rishadi, wampigie Al-Beity, wampigie Abdulkasim, wengine kwa kuoana, wengine kwa ndugu kwa damu, wengine kwa yote. Ukienda Mkunumbi the same case, ukienda Ndambwe the same case. Even Witu kura zangu zilipungua kwa sababu ya Abdulkasim na Rishadi, sikupata kura zile ambazo nilikuwa napata kila mwaka. Kwa hivyo it's a good concern na naisikia Chili na nakubaliana na wewe na inshallah tutarekebisha Mwenyezi Mungu akitujalia, but it's a good concern, lazima tufanye mpango. Shukran.
Shukran sana Mheshimiwa. Mahadhi Alfan. Mahadhi Alfan, kama uko karibu, wakati ni wako wa kuuliza swali.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai nasikika vizuri.
Wa alaikum salam. Naam, tunakusikia.
Naam, Mahadhi Alfan, karibu. Wa alaikum salam.
Naam, mimi nitaka kuanza swali langu na tuseme kama mheshimiwa ameonekana kuwa anahuzunika sana na matokeo vile yalivyojitokeza na vile kura zilivyokuwa za mwaka 2022, na kumekuwa na tetesi nyingi sana kuhusiana na masuala ya viongozi ambao kwamba walipigania nyadhifa mbalimbali za mwaka wa 2022 za kuwa kuna wale wengine ambao kwamba walisimamishwa kama project, na viongozi wetu Waswahili ama Wabajuni hawakusazwa pia katika tetesi hizo. Mheshimiwa Al-Beity, ni kuwa hujaanza kushindwa 2022. Ni kitu gani zaidi ambacho kwamba kinakuumiza, na ikiwa ni masuala ya viti vyetu kupotea, mathalan kama cha ubunge hakikupotea pia 2022, ni kitu gani zaidi ambacho kwamba kinakuhaunt mpaka unahisi kuwa mlifanya blunder kubwa sana 2022, mbali na kuwa mlisimama wengi na kiti kupotewa, ni kitu gani zaidi ambacho kwamba kinakuumiza sana katika uchaguzi huo uliojitokeza na Wabajuni kushindwa? Na at the same time kuhusiana na masuala ya project, kuna wale ambao kwamba wamekuwa tetesi zikiwa zazungumzwa katika mabaraza, mitandao, za kuwa mmekuwa mkisema watu walisimamishwa 2022, wengine kuwa ni project na wengine wanalipwa mpaka sasa. Je, wewe ni miongoni mwao? Na ikiwa si miongoni mwao, utuhakikishie pengine ni kitu gani ambacho kwamba pengine unaweza kuzungumza pia dhana nzima ya viongozi ambao kwamba wanasimama kama project na kuweza kuharibu kura zetu, kwa sababu hizo Ni tetesi na tuhuma ambazo kwamba zimeelekezwa kwa nyinyi viongozi ambao kwamba mlifanya blunder nyingi sana za 2022 tukakosa viti. Suala la pili, umezungumza kuhusiana na masuala mazima ya kuwa utafanya, utaboresha michezo, zungumza kuhusiana na masuala ya elimu. Wewe kama senator, sidhani kama wewe you are an implementer ama pengine wewe ni executor ama utakuwa unafanya role ya executive. Unapozungumza hivyo, unaposema kuwa utafanya hivyo, utafanya kivipi? Na ili mwananchi wa Lamu awe na ule uhakika wa kuwa pana uzito na ukweli wa mazungumzo yako unayoyasema. Licha kuwa ndio umesema kuwa kuna mambo ambayo kwamba umefuata viongozi, umefuata pengine wahisani, marafiki, lakini mathalan uingie na ndivyo hivyo hivyo marafiki utakuwa nao, lakini rafiki ni hiari yake kukufanyia, ili mwananchi wa Lamu awe na dhati ya uhakika wa mambo ambayo kwamba utafanyia hayo, utayafanya kivipi, ili pale mwisho ushindwe kuyafanya ajue ni wapi ataweza kukuwajibisha. Suala lingine la tatu, pengine ili kusummarize, sababu muda nao pia umeenda, ni kuhusiana na masuala mazima ya kaunti yetu ya
Ndugu yetu Mahadhi, maswali ni mawili peke yake.
Kuhusiana na masuala mazima ya mgao.
Ndugu yetu Mahadhi, asante sana. Wewe ni mwanahabari bwana.
Naam.
Wewe ni mwanahabari na I mean, taratibu za vipindi wazielewa vizuri. Labda tukuruhusu kwa leo tu, lakini nidhamu zetu maswali huwa ni mawili peke yake, na umeshauliza maswali yako mawili.
Muda wangu umeisha.
Naam, ndio. Dakika 2 zako zimekwisha na maswali yako mawili Maswali ni mawili ndani ya dakika 2 peke yake.
Ama ni maswali mawili? Sawa, haina shida.
Naam, karibu sana ndugu yangu Mahadhi.
Sawa sawa.
Naam, mheshimiwa.
Masala ya kwanza amezungumza kwamba ni project, kwamba kumekuwa na tetesi kwamba sisi tuliosimama tulikuwa ni project. Mimi nataka tu kumwambia kulingana na Mahadhi, yeye kama mwandishi wa habari yuko katika nafasi nzuri sana huyu Mahadhi ya kwenda kuchunguza watu kuliko kusikiza maneno ya watu wanayozungumza. Hassan al-Beity ni nani? Amefanya lipi? Ametoa lipi? Kwa sababu ile trend yangu mimi ya kuja ndio itaweza kukudetermine wewe kwamba mimi naweza kuwa project ama si project. Nimetangulia kusema nimeanza kufanya development tangu 2002, wakati mimi sina cheo chochote cha siasa, mpaka ilipofika 2007 ndio watu wakaona kwamba watu wa Witu, there is a need kwamba wewe uingie kwenye siasa uweze kusaidia. Kwa hivyo kulingana na trend nilizozifanya mimi na tabia nilizonazo mimi, hainifikishii mimi hata wewe kufikiria hata kidhihaka kwamba mimi ni project, kwa sababu nimekuwa nikifight for Lamu. Nilipokuwa chairman wa County Council, nilikuwa barabara ya murram naweza kukuhakikishia haina mashimo, kila baada ya muda kamuulizeni Tamlekha, nikitumia mbinu zangu kuonesha kwamba barabara zitatengenezwa hata leo ya lami, kwa sababu ya network yangu, maumbile yangu, napenda kufanyia watu. Maumbile yangu sipendi kuharibu watu, sipendi hiyo. Kwa hivyo mimi si project, wala sitaki kusema nani alikuwa ni project. Na umeendelea kusema kuna na watu wengine pia waendelea kupewa. Mi sijui ni nani, mi sipewi, sipewi na county, hata kazi sipewi na county, na sipewi na hawa wanaopewa. Mimi hu struggle mwenyewe na kazi zangu na nasomesha watoto wangu, hata bursary mimi sipati. Kwa hivyo Mahadhi, toa wasiwasi, na kama una proof yoyote niko tayari ukiitable kama mimi project na kuhakikishia sisimami 2027, kwa sababu kulingana na maumbile yangu na instinct zangu itakuwa na betray community, na kubetray community kuwa ni project kwangu mimi ni madhambi makubwa kuliko kutoswali, kuliko kutoswali. Najua Mungu aweza kunisamehe mimi na yeye, lakini kuumiza hunu mujtama wote upate hasara kwa sababu ni project, samaha Allah, wal iyadhu billahi min dhalik. Kwa hivyo mimi siko wala sijui ni nani alikuwa project. Hao waliokuambia wewe zaidi Mahadhi, fanya uchunguzi, unifanyie uchunguzi na mimi, Unijue mimi nimeumbwa kwa udongo gani, nafikiri utabadilisha hiyo nini. Kwa hivyo nimekwambia, na hizi ni siasa, huja watu kusema kwamba huu ni project, huu ni project, huu ni project. Haya, umeniambia kwamba umesimama mara nyingi nikashindwa. Ndugu yangu Mahadhi, umefanya uchunguzi, nilishindwa vipi? Umefanya uchunguzi 2017 na kuambia Chiaba alikuwa ameondoka na ngoja kutangazwa akaregeshwa. Ya pili nimekupa mfano, nenda katukue kama mwandishi wa habari, katukue result za 2017 uangalie difference ya vote wazi wazi. Nimekwenda mpaka Supreme Court. Sasa huwaje ukaniambia mimi nimeshindwa kisha nikawa ni project? Wala sisemi kwa hasira mwenye, najaribu kufahamisha hizi tesi. Huyu ni mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari kazi yake ni kuempower people wapate the right information. Kwa hivyo zitafute, na kama una kituo chako amukia pia unialike niyajibu vizuri hayo maswali. Umeniambia mimi kwamba wewe umekuwa kushindwa, kwani usiwate? Kwani wamjua Kibaki marehemu? Kibaki, nitaka kuwauliza nyinyi, position ya kwanza yake alisimama mahali gani? Kama kuna mtu ajua. Kama hakuna, for the interest of time, alisimama Nairobi Bahati constituency at the age of 36 years old. Jaramogi ndio aliyemtoa Makerere University, kisha akamfanya finance minister, the youngest finance minister at age of 36 alikuwa nani? Kibaki. Alipomaliza miaka 5, yeye akamwambia Gura, sasa nenda Othaya kule Othaya kwa hitajika kule. Jaramogi ndio aliyomtoa Kibaki akampeleka wapi? Akampeleka Othaya. Amesimama urais mara ngapi? Mpaka ule aliponena tosha. Kwa hivyo tukiwa na hamu ya uongozi, ikhlasi yetu ni ya kuongoza, hatufai kukata tamaa, kwa sababu wewe unaambia mimi ama mwingine anaambia mimi, mbona usiniambie mimi sasa usisaidie tena watu? Mimi kwenda nikatoa school fees mpaka leo na kualika wewe Mahadhi, nenda Kiunga mimi kupeleka sanitary pads za Kiunga Girls July, I mean, yes, August, nenda kupeleka vigari va walemavu, nenda huko, twende pamoja. Kwa nini bado naendelea na kama mimi kwa bado ni project? Ama kwa nini? Kwa sababu ukiniambia nisisimame tena, still mimi nitaendelea kufanya kazi. Kwa hivyo mimi kule kutaka kusimama ni kwamba mimi bado nina imani nitakuwa na license ya kufanya mazuri kama nilivyokuwa chairman, nikaleta mabadiliko makubwa sana ambayo hayajaletwa Lamu. Ushafahamu? Ilinipa nguvu mimi. Kwa hivyo Mahadhi, na nataka tu nielewe swali lako mimi halikuwa ni tatizo kwangu mimi, lakini nataka kukufahamisha wewe sasa nifanyie uchunguzi kisha unialike Lamu kama una kituo. Kama una, hata kama ule simu yako ya Hussein Mwinyi pia niko tayari, uniambie na ithbati nini. Lakini mimi si project and I will never be project.
Asante mheshimiwa, asante sana. Asante sana kwa majibu hayo ya ufasaha. Abdulswamad.
Shukran Sheikh Bahsan na ndugu yangu Hassan al-Beity kuja kutujibia maswali yetu. Tumefurahi sana kupata nafasi kama hii.
Naam.
Swali langu ni kuwa wajua 2022 was an embarrassment, especially kwa upande wa ubunge na upande wa useneta, okay, tulikuwa karibu, lakini pia tulishindwa kufaulu, na upande wa women rep. So ilikuwa ni humiliation kwa watu wetu, lakini kwa upande wa ubunge ndio ilikuwa worse, kwa sababu hata mkatanganywa kura zenu zote mlikuwa hamumpati ule ambaye alishinda mwaka ule. Sasa na experience kwa wananchi imeonyesha kuwa watu wamechokeshwa na majina fulani katika siasa, manake imekuwa ni kama political businessmen. They are always there na hawaji na kitu kipya na hurudi, yani several times same result. Umenifahamu? Sasa hii ndio imekatisha tamaa watu wetu kwa kiasi kuwa hata wale ambao hatutaki wawe na base, voters base katika jamii zetu, sasa wameanza kujenga base. Kwa sababu gani?
Kila umuulizao akwambia hawa wetu hawawezi kuungana na sisi, hatutaki kuwa kwenye opposition kila siku. Umenifahamu? Mtu amesimama mara nne, no results. Mtu amesimama mara tano, no results. Mtu amesimama mara sita, no results. Sasa don't we learn? Hatusomi kutokana na hii experience? Umenifahamu? Tumeanza kuwa maadui wetu sisi wenyewe, kwa sababu kila results zikiwa namna hii za convince watu wetu kwenda for the plan B. The plan B ni wale tusowataka. Point number two, Sheikh Al-Beity, nataka kukuuliza 2022 yalitokea, na kama ulivyosema wewe umesimama mara tatu, mara nne, na wengine mara tano, wengine mara sita. Je, mara hii muna criteria maalum ambayo mtaiadopt mara hii ambayo huweza kukapatikana solution namna gani how to approach 2027? Is there a criteria or a formula ambayo nyinyi nyote mwaweza ikubali ya kufikia 2027? Swali langu la kwanza. Swali langu la pili, kwa miaka 12 the government imepump billions into Lamu County. Kimaoni yako tuko stage gani ya kimaendeleo? Where are we in terms of development? Point number two, the same question. Wafikiria itachukua miaka mingapi tena tufike that saturation point ili hapa tukasema infrastructural development tumefika at least 100%? Kwa sababu ukijenga dispensary Kiunga, huna haja tena kurudia dispensary bajeti ijayo. Ukijenga skuli Faza, huna haja tena kurudia skuli Faza bajeti ijayo. So for a small county like Lamu, na believe tutagonga saturation point katika masala ya infrastructural development. Sasa wewe wafikiria twaweza kutukua miaka mingapi tena tugonge ile saturation point ili zile funds zinazoletwa tuzitie kwenye manpower development, kuinua jamii yetu, ni scholarships, ni bursaries, ni women groups, ni nini, ili hizi pesa badala ya kuzitia majengo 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 mengine uripitiwa mara pili mara tatu, tufike saturation point wakati hizi pesa tuzitie kwenye manpower development. Umenifahamu? Maswali yangu ni hayo mawili, lakini yana parts katikati, nitafurahi ukitujibu. Asante Sheikh Hassan.
Sini ya mjanja kweli wewe. Ah, Senior Abdusoro ilikuwa akitusumbua sana wakati wa Jozi, mimi nikitezea diploma. Mwanisikia jamaa? Halo?
Tunakusikia, tunakusikia.
Kukusikia sote.
Huyu Soro huyu alikuwa akitusumbua sana wakati wa diploma, yeye alikuwa akitezea Jozi. Anyway, Abdu, swali la kwanza umesema ile umeeleza ile 22, but the question was watu wamechokeshwa na kuonekana na sura zile zile. Kwa hivyo waona wamekuwa wakiform base kwa watu wasokuwa sisi. Mimi nataka kuambia hawa watu ni kwamba ikiwa kuform base kwa wale watu wao watawaletea development, basi ni jambo zuri, lakini ikiwa itakuwa hawawaletei development, they should come with another plan, na plan ambayo inayotakikana Nyingine ni sisi tutabe watu. Hao watu wanaotusumbua pia wao husimama wengi, lakini huamua kwa mmoya ule ambao wanafaa. Nafikiri wakati ule tulikuwa kwa wao wako watatu na sisi wako watatu, kulikuwa wao kama wanne, lakini wale wengine walikuwa hawajulikani kama watano. Lakini last minute Mbote alipoambiwa wewe hupewe kura ka withdraw, wakabaki wawili, lakini wakadecide wapiga kura, wakadecide kwenda mahali pamoja. Walipodecide kwenda mahali pamoja, they come out victorious. Na kusimama mara nyingi na ukiwa umeshindwa yategemea wewe na ile community uko vipi. Kule kushindwa kwako, are you still with the community? Ama umewa desert community, ama umewakimbia, there's full desertation, umewakimbia kabisa, ama are you still with them? Kwa sababu mathalan kama mimi as we speak, mtu akiniambia anchoka na mimi atakuwa yonionea, napigiwa simu school fees. As we speak leo kumekufa Muhorma hapa Mombasa, tumefanya arrangement, tumemtia kwenye gari, tumemregesha. Na najua wengi katika wale pengine ni hawa ambao pengine mimi hawakunipigia kura. Kuna issue time zote wewe wapigiwa simu. Sasa tatizo liko wapi? Ikiwa watu wetu wakwambia tumechoka na hawa, na still sijui kwa wenzangu, still mimi it is open, they come to me. But still I agree with you, ikiwa kutakuja sura nyingine ya the sort ambazo they are capable, zina capability, si mambo ya kusukumiwa sukumiwa tu, basi na watu wakae sawa sawa, tutatoa mkono, we'll do that. Lakini sababu ya kwamba sisi hatukuchoka na Mwenyezi Mungu ni shahidi yetu, ni kwa sababu bado tunataka watu wafanye development, kwa sababu tumekuwa tuko na development every now and then, twafanya hizi vitu. Mimi nitakupa mfano mmoja. Last Ramadhani tu, nataka uende ufanye investigation, wale waliosimama tena na wale watu katika kuwasaidia wale mayatima, ile ni akhira. Lakini mimi nitakuuliza, mbona ndugu yangu Hussein Ahmadi Ali hapigiwi simu leo kuna mchango wa yatima? Mbona? Kwa nini kijana cha Rukia mwenye mimi tu, ama kwa mwenye mimi tu? Mbona upigiwe mimi? Ni kwamba ni mtu atakafanya nini? Yuataka kwamba ajua mimi ni kiongozi. Kwa hivyo nao hupatikana mambo kama hayo. Kwa hivyo kuchoshwa kweli, watu wamekata tamaa, lakini mi naona watu pia wamekosa mwongozo, local leadership ya kuweza kudirect ndani ambao ataweza kuwa wafaa zaidi na watu ambao hatakuwa wafaa zaidi. Sorry to say this, hata misikiti mingi imekuwa neutral, hata ikikusupport ya kusupport hivi hivi, hawako tayari kutoa mwongozo, unlike kanisa. Kanisa za kaza toa mwongozo wao kwamba sitafanya hivi. Juzi wametutilia President Ruto ni president wa kanisa, mara hii hatujui watatufanya nini. Kwa hivyo sisi community yetu, apart kwamba sisi pia tuna makosa yetu kama viongozi, lakini local leadership ina makosa yao na religious pia imekosana yao katika kufanya nini, katika kusema kwamba nani atafaa ili tuongoze. Kwa hivyo inshallah tutafanya bidii tuweze kupatikana hayo mambo yaweza kuwa mazuri. Swali lingine katika hilo hilo, umetumia criteria gani mara hii makosa yasiregelee? That's a very good question, Abdul. Mimi personally nimemfuata Muhammad Hashim, nikamwambia Hashim, kuna wakati tulisimama you got 7000 votes na mimi nikakosa. Kwa hivyo nakuomba this time niambie kama wewe utasimama, mimi nisisimame. Akaniambia mimi sisimami. Mimi sikutosheka, nikaita wale closest friend wake, akasema la, mimi sitosimama useneta. Nikatoka nikamfuata Abudi Msuri ambao amepata 3500 votes. Namba 2 wetu sisi katika Senate Abdu alishindwa kwa kura 240, 250. Nikamfuata Abudi Msuri, mimi nataka kusimama, waonaje wewe? Akaniambia kiyoyote simama, mimi sisimami. Ndiko katika namna ya kwenda kuzungumza na familia ya Ahmed Bunu, nishazungumza nao, ye mwenyewe sijazungumza naye, hajanipa kauli yeye, lakini nazungumza na wao ili kwamba kuambia tusisimame watu wengi. Halikadhalika bado sijakufa moyo, pia nataka kuzungumza na Yusuf Abubakar kumwambia usisimame. This is the factors. Hata mimi Nijaribu haya mambo mimi, pengine naweza nikafaulu because I was closest. Kwa hivyo hiyo ni moja ya criteria ninayoitumia. Swali la pili ambalo lina sehemu mbili, unsema with 12 years stage ambayo tumefika, naona kuna development gani na nini. Kisha katika hili B ukasema kwamba wafikiria muda gani tutafika kwenye statutory. That's a very good question and it needs somebody who is very sharp and bright too. Katika development program kuna two form, kuna two types of development. Kuna form development, kuna na substance development. Tuseme form development ni kama cabro, kama kutia lami, kama mambo mengi, lakini substance development ni kama economical empowerment. Hakuna lami, hakuna murram, people have money on their pocket. People can pay school fees. People can do their development. Ika grow, inaitwa substance development. So form development twaweza kuwa tumefika mbali, twaweza tuna macabros, tuna ABC, tuna ABCD, tumefanyiwa pengine ACD zimefanywa za nursery school, mfano wa maneno, different areas zimefanyika, lakini substance development in terms of economy, poverty yatawala Lamu, boss. Ukienda Witu, maduka yaliyoko Witu kama ni 30, basi sita ndiyo yetu, 24 si yetu. People are totally poor despite having land. Hakuna productivity. So county was supposed to come na involvement, whatever the government ambayo iko ije na expertise ambao wataweza kuwafanya wale watu na ardhi yao kwa matajiri. Sisi, Abdu, wewe you are older than me. Sisi kidogo ni another generation, lakini ilikuwa tuko same generation. Sisi hatukusomeshwa na bursary, there was no bursary, lakini wazazi wetu they had money. Babangu alikuwa na ng'ombe, mamangu alikuwa na ng'ombe, so Witu ilikuwa imepakata economy. That's what we call substance development. So county government, the money we get inatumika zaidi, haiendi katika economic ambayo itawafanya watu wawe matajiri kama vile walivyokuwa watu kutoka Bajunini wakija wakinunua nyumba Mombasa, wakija wakinunua nyumba Witu, wakija wakinunua nyumba Lamu, wakigura kwa economy. Leo nani tajiri wa Lamu leo nani? Wale walikuwa kwako kina Bahamadi, wale kina Sari wa mwanzo, kina hawa. Utakuta sasa county, kwa sababu devolution in terms of economy haijakuwa nzuri. Alhamdulillah, hospitali kidogo they are better off. Education bado yafanyika na member of the parliament wako tu, sisi pia still twaifanya wenyewe sisi. Kwa hivyo in terms of development, in terms of stage we are, bado tuko below 50 hapo. When we are going to reach, it will depend sisi baada ya kulaumu vipi tutaform the so-called civil societies na groups za kwenda kusema kwamba tunataka ABCD bila kulaumiana, bila kutukanana kwenye maendeleo. Governor, we want ABCD, tunataka tufanyiwe hivi, tunataka tufanyiwe hivi, tunataka tufanyiwe hivi. Sasa tukisimama, tatizo haliko kwenye kutagua. Tatizo pia tukishataguana, hungoja tena miaka 5 ndo tutoane. Hatuko kwamba vipi tutaweza kufuata step by step kuhakikisha kwamba yule aliyetaguliwa ni accountable afanye. Kwani mtu akiwa anatoka Mpeketoni na hakuifanyia Witu na hakuifanyia Amu, kwani hakuna sheria ambayo tunaweza kumpeleka yeye akarudi akaifanya mpaka tungoje tena miaka 5?
Asante sana mheshimiwa, asante sana mheshimiwa, asante sana mheshimiwa.
Nafikiri
Nafikiri maswali yamejaribu kuyajibu. Architect Ali Badawi kwa ameinua mkono.
Architect Alwi Badawi, ulikuwa umeinua mkono, kama uko tayari uliza. Abu, kama huko tayari basi tutampa fursa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam Alwi.
Mheshimiwa Hassan
Hatukusikii, ukatakata simu yako. Unmute.
Mheshimiwa Hassan al-Beity, ikiwa kwa astahiki kuteuliwa.
Anisa kuna sababu ya network.
Hatukusikii Alwi. Imekata simu yako. Kwa hivyo naona mkono ulioinuka sasa hivi ni Abubakar Shilali, alafu Muhammad Fauzi, alafu Sharif Ahmad. Abubakar Shilali, uliza swali lako tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Waalaikum salam Shelali.
Kwanza nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa al-Beity kwa maelezo yake na historia ambayo ametupa. Alhamdulillah, yaonyesha kwamba for a long time amekuwa na community, na kusema kweli mpaka sasa huwa mara kwa mara tukimuona akijihusisha na mambo ya community. Maswali yangu mawili kwa haraka haraka. Tumeona at your personal level umetuelezea kwamba umefuata wale wenzako ambao walipigania nafasi ya seneta mwaka wa 2022 kuwashauri wasisimame kwa lengo la kuepuka makosa ya uchaguzi uliopita wa 2022 ili kusimame mmoja katika nafasi hiyo ya seneta kwa lengo la kukomboa hiki kiti kirudi kwetu. Lakini tumeona BCE, Bajuni Council of Elders, ikiwa na malengo kama haya, ikitaka kuhakikisha kwamba kumesimama mtu mmoja kwa kila position. Sasa waishauri vipi BCE kuwa best approach wao watumie ili waweze kuliafiki hili lengo, watu waweze kuelewana na kuachiana na kushirikiana na kusimama mmoja kwa kila nafasi? So which approach wewe wa advise BCE watumie approach gani? Swali la pili, kwa mara mbili 2013 na 2017 tumekuona umepigania hiki kiti cha seneta na umekuwa karibu sana karibia kukipata hiki kiti, umekikosa kwa kura ndogo sana, na ari yako utaona bado iko katika kutaka hiki kiti cha seneta. Kwa hivyo ni wazi kwamba yale majukumu ya nafasi hii ya seneta wayafahamu vizuri. Mojawapo ambao ndio swali langu laja hapo specifically ni masala ya oversight. Seneta jukumu lake, moja katika majukumu mengi ni oversight, ambayo afaa kuangalia kwamba county, je, yatumia pesa inavyopaswa na kujaribu ku evaluate, kumonitor and evaluate zile pesa kama county inazitumia vizuri. Sasa kwa kuamini kwangu wewe kutaka useneta ni kwamba wayafahamu haya majukumu. Je, pengine kwa kama majaribio ukijaribu kuevaluate and monitor hii county hivi sasa currently the current regime, waona katika maoni yako katika kutathmini, kumonitor and evaluate performance yake, wewe kama mtarajiwa senator waona kwamba yatumia pesa vizuri, yapeleka county inavyostahili kupelekwa, ki resources yani zile wanazopata kwa national government? Shukran.
Asante Shelali kwa maswali yako ambayo maswali magumu lakini mazuri. Insha Allah, swali la kwanza ni BEC. Uliniuliza kwamba kama mimi nimetangulia kuwafuata wale BEC, mpaka sasa hawajatoa vigezo vya kusema kwamba wao ni sifa gani zitakazo kumfanya mtu wao wamrecommend, kwa sababu zaidi BEC ninavyoelewa mimi ita recommend kwamba katika hawa sitaona huyu ndio Ndio bora. Sasa mpaka sasa haijakuwa na structure ya kuweza haijakuwa na bakora ya kuwachapa wengine abaki mmoja. Kwa hivyo zaidi itakuwa ni facilitate kulingana na sifa tunazotaka katika hawa watatu, sisi twamrecommend huyu ndio asimame. Kwa hivyo hawajatoa viegezo, watataka vipi mtu education yake na nini, umaarufu wake, kujulikana kwake, utendakazi wake kabla na baada na ushafahamu, kujua tofauti ya culture zetu. Kwa hivyo watakapokutoa, na mimi nawaambia, mimi manake nilikataa kuweza kuwa mmoja katika official, kwa sababu niliwaambia mimi nina interest ya kusimama, kwa hivyo siwezi kuwa official mimi na interest. Kwa hivyo vile viegezo hawajavitoa. Sasa ni kuwahimiza waendelee kuvitoa, wafanye haraka kuvitoa vile viegezo, hata kwamba ni dalili tu, kwa sababu kuna wakati watu wakifika time fulani wakiwa bado kila mtu aisha spend, kutakuwa pengine kutapatikana taabu ya kumwambia mtu fulani wata, unless BEC itakuwa na pesa ifanye evaluation, nyinyi watatu wasimame al-Beity, nyinyi msisimame, na gharama zenu hizi tukweni senti zenu, ambao haya yamekuwa yakifanyika area za Somaliland na kwingine. Yule mtu anayemtaka hukaa wewe, haya, mpe huyu pesa, ridhaa yake utampa, wewe utaendelea kusimama, na ukipata position atapata kitu fulani. Kitu hilo mmelijibu. Swali la pili umeniuliza kwamba moja katika kazi zangu ni oversight katika zile kazi ambazo ziko za senatorial apart from revenue allocation.
Mheshimiwa, pole bwana. Mheshimiwa Hassan,
Naam.
Swali nafikiri lilikuwa wapendekeza kuwekwe criteria gani? Yaani wewe uadvise BCE waweke criteria gani? Ndio swali nafikiri.
Shukran, shukran, asante. Sorry, sikulipata vizuri. Asante ndugu yangu Shifu. Criteria ambayo na ni standard one, it is advisable mtu yoyote ambaye ataka kusimama senator awe ni educated, kwa sababu huenda kule lugha hata kama ya Kiswahili iko, lakini hakuna mtu ataleta, kila mtu ataleta motion ya Kiswahili, kila mtu ataleta motion ya Kizungu. Hata wewe kama utazungumza Kiswahili ni wewe utakao kuzungumza, lakini watu wote na all policies na nini katika Kenyan government za Senate hazikuandikwa kwa Kiswahili, zimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo education, lugha ni very important na education, na kuweza kujua haswa zile role zako na wewe utaweza kupigania vipi. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni education. Kitu cha pili ni kuangalia ule mtu independence yake na maarifa yake. Mfano, kuna watu wasimama wakawa karibu na kushinda, lakini waliosaidia sisi sisi, na pengine waliosaidia kesho kutwa watakuwa hawako. Ilikuwa ni wave. Wangapi tulipita nao wave 2013, kisha leo wakawa hawafiki mahali. It was a one wave. Lakini sisi tumebaki vile vile kuwa na constantly kwamba yule ambaye amebaki kuwa na constantly ana umaarufu wake, ana miji mingapi, ajuana na nani, ajuana na lipi. Hiyo ni moja katika criteria, kwa sababu hili ni Bajuni Council of Elders, japokuwa tulibadilisha tukasema vuguvugu la Lamu ama la watu wa Lamu. Kwa hivyo criteria ya kwanza ni education, criteria ya pili ni umaarufu wake, yani opinion yangu. Criteria ya tatu, huyu jamaa mathalan past yake yeye alikuwa ni jambazi, alikuwa ni mwizi, kama ni professional, ana makosa gani katika professional yake anayoifanya? Pengine ni fundi wa kujenga, ni engineer, akipewa senti hafanyi ile kujenga, hachori plani, kisha akirudi watu msema. Kwa hivyo hatutaki hiyo. Achievement zake is very important. Ansoma na nani skuli, ansoma na nani madrasa, it is very important. Si unapate zina tofauti, Chundwa na Nasini kuna tofauti, Muyabogi na Kizingitini kuna tofauti zao, sote ni Mabajuni. Ukiruka upande ule, nani apenda lipi, nani apendi lipi? Kuna watu wengine wapenda uattend harusi zao, kuna watu wengine wapenda uattend yaitwaje, matanga yao. Sasa hizi zote ni sifa kwamba ule mtu sociality yake iko to what level, to what level yuko social. Unaona? Sasa hizi ni part of the criteria, ndio mimi mapendekezo yangu. How independent is he?
Na ikiwa ataka kusimama, hata kama sisi tutamsaidia, pengine tutampa pesa, Shile atanipa mimi senti, mwingine atanipa hivi, lakini anazo 10% za kuanzia, atatembea vipi pale mahali? Ushafahamu? All those are very very important. Kwao wakubaliwa hakubaliwi, to what percent? Hata kama hakubaliwi kote, to what percent ambao wewe utaka kupata. Kwa hivyo hizo ni part ambazo mimi nimeziona ni criteria ama ni characteristics. How accommodative are you? Wewe ukitukanwa waweza kuwa akuact vipi katika kufanya vipi? Does he know economical, cultural, economic activities za kwetu? Ajua kidinge kile kijahazi kitoto na jahazi kubwa, income generating yake ni vipi? What is the difference between pau na mikoko? All these things, kwa sababu sisi tunatafuta ambassador ambao atakuja na accumulation the ideas za kwenda kuzipeleka Senate na kuzipeleka nje ya Senate na kumuadvise governor kwamba tukifanya hivi itakuwa ni bora, tukitofanya hivi itakuwa ni si bora. Ni kama sasa, sisemi kwa ubaya, wale ambao wantaguliwa ambao hawana original asili ya Lamu, wetu hatuna kitu, that is a fact, kwa sababu hawajui zile economic cultural activities zetu, ama wazijua, they are neglecting it. Sasa tumekuwa poor kwa sababu either deliberately ama ignorantly. Kwa hivyo moja katika sifa ni mtu anaojua Mkomoni.
Asante sana, asante sana, asante sana mheshimiwa.
Naam, naam.
Tungeomba maswali yako kwa sasa, in the interest of time kidogo ya chonge chonge kidogo.
Haya, ya chonge chonge.
Tumebakisha dakika 20 peke. Sijui kama ndugu yangu Shelali amejibika.
Haya, huyu Shelali aliniuliza swali la pili, nafikiri tushajibu yote ha?
Naam.
Haya,
Ni wewe sasa umeajibu ama bado huyajibu?
nafikiri Shelali alikuwa ameuliza swali moja akaniambia, waona vipi hii ni county government, kama nilikuwa nimemwelewa hivyo, mpaka sasa performance zake iko vipi?
Naam.
Mimi naona generally tangu tuanze county government we are not doing bad generally, lakini hatujafika kwenye
Nafikiri swali hili ni kama lile la Abdulswamad, ila limekuja kwa sura nyingine tu.
nililijibu ya exactly, pengine Shelali hakunsikiza vizuri ya.
Naam. Kwa hivyo labda sekunde 10 tu ulifafanue basi tusonge mbele.
Nasema so far tutaona kwamba nashukuru kuna good hospitals, tuna orthopedic hospital in Mokowe, alhamdulillah, tuna dental in Witu, alhamdulillah. Mokowe siku hizi tuna hospital ambao watu watoka Mpeketoni pia waja Witu. Zamani kwa sisi tu tukaenda Mpeketoni, anaona kuna watu watoka Mombasa waja Mokowe kwa Dr. Khattab na Dr. Aziza na Dr. Abdurrahman physiotherapy. Alhamdulillah, you have heard those names, zote ni zetu sisi, Faza na nini upande wa health wise, alhamdulillah we are doing, but there are some expectation. Mimi nakimbilia sana economically, bado lazima county government ifanye zaidi kwa indigenous native waweze kupata na wao hizi pesa.
Asante sana. Asante sana mheshimiwa.
Nafikiri hapa nimemaliza.
Asante sana mheshimiwa. Esha Nizar, Esha Nizar, Esha Nizar, kama uko tayari.
Naam.
Madam Esha Nizar, utauliza swali kama uko tayari. Sababu
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukhti, hujambo?
Sijambo mheshimiwa, vipi hali zako?
Nashukuru sister.
Kwanza nataka kupongeza kipindi alhamdulillah kinavyoendeshwa, na nataka kukupongeza pia. Tumesoma mengi, tumefurahi. Swala zangu ni mawili. Swala la kwanza, 2017 ulishinda wewe, mi nasema ulishinda kwa sababu ulishindwa kwa kura 50, ambapo hizo kura 50 ni katika wale ambao tuliwaita vifaranga. Kwa hivyo ile kiti kilikuwa ni chako 2017 kama seneta wa Lamu. Na kitu gani kilikufanya ifika tena 2022 ukaamua kuacha kile kiti kikiwa ni chako, ukakiwacha? Maana kiti kilikuwa ni chako. Kwa sababu gani uliamua ukatoka ukaenda kuingia kwenye bahari ya ubunge, ambapo pale huna uzoefu wako, uzoefu wako ni wa county, si wa constituency level? Suala langu la pili, kulingamana na historia yako, we ni my mentor. Mimi nikitaka siasa nilikuja kwako kwanza, ukaketi Blue Room ukanifunza mambo mengi sana, ama ni urongo?
Kweli.
Ehe.
Na nikasoma mambo mengi sana, na nimekuwa nikikuquote, nafikiri hii sijui ni mara ngapi, hata katika meeting ya Lamu Foundation nikuquote, nikasema katika one of my mentors wa politics wewe ni mmojawapo.
Naam.
Kama kiongozi leo Wito we are suffering kwa kukosa administration. Tumekosa machifu, tumekosa chifu wanne pale Wito, ambapo position za Wito za administration indigenous ndio wangekuwa wanakuwa ndio machifu. Leo watu wakawa wanaziwiwa mambo ya vitambulisho na mambo mengi yametupata kwa sababu hatuna machifu wetu pale ndani. Na ikiwa wewe waona, wewe ni mkiongozi, waona linaloendelea, umechukua jukumu gani ama ulifanya nini kuhakikisha hiyo situation sisi hatujaingia ndani ya hiyo situation? Na B, kulingamana na hapo umeulizwa nafikiri na Shili na wengine na Busoro na nani na wengi na wengi bado wana hamu kuuliza strategic gani tutaitumia 2017. Mimi ni mmoja nalia na iangalia hii 2027, tusiregelee haya makosa, na nalia sana, na mimi nasema na nakwambia, na si swali, lakini mimi nakwambia being kwamba wewe ni kiongozi na ni mshupavu na ni mwanasiasa, ni katika mmoja lazima uwe utashiriki kuhakikisha 2027 jambo haya hatutarejelea tena. Yangu ni hayo, shukran.
Haya. Na daktari,
Naam.
nafikiri ile kwanza pengine Aisha alikuwa hayuko, nimelijibu lile la 2022.
Ndio.
Kwa hivyo utampa rekodi bana, siwezi nisiregelee koi kakauka.
Ndio. Sasa. Sasa.
Swali la pili, machifu wanne Wito ambao si katika sisi. Ashaona. Tabu la tatu ni strategy ambalo katika hii swali la pili ana A na B. Nafikiri Shelali ameniuliza nikajibu ile ambayo mimi personally nafanya na advice pia BEC, na tutaendelea, tutakaa na inshallah kwa siku hizi ambazo ni tukufu, Mwenyezi Mungu atatupa mwongozo mzuri. Naamini mimi I'll be very flexible for the betterment. Sasa tumjibu hawa machifu wanne. Nilipokuwa area councillor mimi hakukuwa na chifu yoyote ambao isipokuwa sisi. Machifu wetu ilikuwa kwa Waorma ni Waorma, Kasaka Kairo ni Wagiriama, na Pandanguo ni Waboni, na Wito ni Waswahili. Kwa hivyo it never happened. Na kama unavyojua dadangu, Kenya is a democratic country. Yule ambao yuko kwenye kiongozi, kwenye uongozi ana nguvu zaidi kuliko ule nje hayuko kwenye kiongozi. Ilipotokea alipochaguliwa huyu chifu wa Soa wa Wito, tuliorganize tukaenda tukafunga mpaka twaje ile office chief, tukaitia lock, tukafanya nini, miezi 6 chifu hufanya kazi kwa dio haji pale. Tumejaribu all the process. I want to give you good news that last 2 weeks tumetoa mmoja. Last 2 weeks tumetoa mmoja, na thanks for our brothers ambao wako kwenye mamlaka walioko Nairobi. Thanks, alhamdulillah, tumeweza out of four tumeremove mmoja, na hivi acting ni mtoto wa pale pale Wito. Kwa hivyo tuombe Mungu na wengine wafanye nini? Waende, kwa sababu tunafuata, kwa sababu hawa ndio wanakuwa na matatizo mengi. Sasa mimi ndugu yangu, dadangu, hawa ambao wako kwenye maendeleo sasa, Azhari, Husni atoka Wito, hawa ndio wenye visu vikali. Ndugu yangu gavana wangu Issa wana visu vikali, maelekezo hili swali. Maana sisi tukienda huulizwa nyinyi ni nani? Tumefanya, amekuja Kindiki, daktari, amekuja Kindiki Wito, tumewafundisha watu namna kusema. Ameambiwa wewe warudi huku Nairobi kwa nini? Akasema kwa ndege. Akaulizwa huna lori hapa? Akasema lori ya polisi liko. Basi kwa hawa machifu waregeshe kwao, waondoe hapa. We have tried, lakini mimi ninaamini sauti zenu na nini zenu yafanyika, na mambo mengine hayawezi kusemeka hapa dada, Lakini inshallah tutarecover biidhnillahi karim. Lakini ni jambo ambalo linatukera sana.
Shukran, asante.
Naam.
Asante, jazakallah khairan. Muhammad Fauzi. Muhammad Fauzi, dakika ni 2 tafadhali.
Naam, assalamu alaikum. Shukran kwa fursa, Dokta. Kwa hakika ilikuwa nimeinusha mkono kitambo, na kwa bahati nzuri maswali mingi yameulizwa hapo katikati, yale ambayo alikuwa anataka kuuliza kama youth wa Lamu na mtu ambaye namfuatilizia Mheshimiwa Hassan al-Beity kwa ukaribu kwa miaka mingi. Sasa bado tukiingia katika swali la watu kusimama wingi, mwanzo ni kusema kuwa tukimpa haki Mheshimiwa Hassan al-Beity, yeye katika political career yake, especially past 2010 alipoanza kupigania, mara nyingi yuko on the wrong side ya watu kusimama wingi. Yani mpaka sasa yeye ameafektika zaidi na watu kusimama wingi. Tuseme ni election moja tu hii ya last time yenye pengine ilionekana zaidi, lakini kwa mfano 2017 alishindwa na kura 58. Hata tusiende kwa ziliibiwa ni vifaranga, lakini kama sikukosea kulisimama yani aspirants wa Kiswahili na wa Kibajuni sikupungua sita, including some of them, I think Mheshimiwa Abdurrahman Abud yuko kwenye hii platform ama alikuweko, na kila mmoja katika hapo alipata kura si chini ya 2,000. Kwa hivyo yeye pia aliafektika pakubwa 2017, 2013. Hata swali la Mheshimiwa Shili ya kuwa inafika wakati gani huwa yule mwanasiasa huwa anaona tuko wingi, mi sishindi hapa. Mi naweza kumpa excuse Mheshimiwa Hassan ya kuwa hii last election was his first time ya kuwa kitu kama hii imehappen. Zile election zingine alikuweko na watu walikuwa wingi na still he was very close or in fact he won. Kisha mambo ya kuibiwa, lakini tusifike huko. Swali katika haya maelezo, swali langu ni kuwa yeye mwenyewe personally, wajua I have a concern kama youth wa Lamu na kama mtu mwenye kufikiria. For example, yeye ametoa mfano wa Somali. What we know about Wasomali, the ile Council of Elders wao, it is very powerful financially, technically, their word is very strong. How prepared is BCE kama ita play hiyo role or any other committee, and how realistic it is to achieve such an endeavor? Hili ni swali la kwanza kwake, ni yeye mwenyewe, how does he think? Mbali na kuwa alhamdulillah ametupa commitment ya kuwa yuko tayari kushirikiana, lakini realistically, na si swali kwake tu, kwetu sote hapa, how where are we na time is running.
Naam, Sheikh Muhammad,
Hiyo swali la kwanza.
Naam, Muhammad.
Swali la pili ni kuhusu, unajua politics is about numbers. For example, mimi nikimkumbusha someone who I know about his numbers, last time I think amepata around 5000 votes kwenye kura za Lamu West, which is not a bad number kwa sababu compared to wale Waswahili wengine aspirants ambao ni strong, Rishadi na Abdul Kasimu yenye amesimama hizo 5000, yeye aweza kujimakini kuwa ni very loyal kwake. Na last time aliposimama East 2017 alipata I think the most votes of any aspirant in Lamu East, 6500. So that's a figure of close to 12,000, which is a good number. My question to him at this stage, what does he think is his base in both of the constituencies in order to assess his chances?
Shukran Muhammad. Shukran. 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 Shukran.
Shukran, Dr.
Asante.
Shukran.
Asante. Jazakallah khair.
Afwan.
Mheshimiwa, nafikiri mengi umeyajibu katika haya, labda hilo la mwisho kwamba lokuuliza kuhusu namba zako za Lamu East na Lamu West, labda tukupe dakika moja kuelaborate.
In fact, Haya, last election mimi nilishindwa na Timamy. Timamy alipata 8,000, mimi nikapata 7,000 na kitu, hata si hiyo, na huku nikapata 8,000 Lamu, kwa sababu wakati wa seneta wangu mimi Yani wakati wa Shiaba tulishindana kwa 16 plus 16 plus, wakati Anwar alikuwa ni 15 plus 15 plus, haizikuja mambo ya 12,000. Hivyo mimi I believe my votes in Lamu East zitaongezeka na za Lamu West pia zitaongezeka this time, lakini haya yote yatatokea baada ya sisi kukubaliana nani atashika bendera. I believe manake tukiwa tutakwenda hivi, wale wengine wa nataka tukumwambia au kuambia watu, wakati 2017 Mohamed Hashim peke yake alipata 7000 kura, walopata wenzangu mimi nilipata around 15,000 na kura za wenzangu wote ambao walikuwa ni Waswahili zilikuwa ni 16,000, zilikuwa ni nyingi kuliko nilipata mimi namba 2, kuonesha kwamba we are very potential to win any seat in 2027 inshallah.
Asante.
Naam.
Asante. Sharif Ahmad.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi ni nasaha kwa moderators na wanaoulizwa maswala. Manake leo nimesikitishwa sana, taimu nyingi imepotea kwa maswala hayo kwa hayo. La kwanza, moderators please, mtu akiuliza swala aulize swala, si atoe tendi na Taurati kuhusu ile swala. Mwenye kujibu aweza kutoa tendi na Taurati, lakini mwenye kuuliza swala hana haja hayo.
Asante. Asante.
It cost only 5 to 10 seconds kuuliza swala, na mtu kama ataendelea kufanya hivyo ni umkate.
Shukran. Asante.
Na nasaha kwa anayeulizwa maswala, tafadhali weka kalamu na karatasi, na si lazima ujibu swala moja baada ya moja.
Naam.
My humble request, chukua maswala matano kisha uyajibu. Katika matano kwa uchache utapata mawili yameulizwa hayo hayo. Kwa hivyo time yapotea. Kwa hivyo mimi nina nasaha hiyo tu. Kuna mengi ya kuzungumzwa, lakini time hakuna. Siku nyingine nitazungumza, lakini nasaha zangu ni hizo mbili.
Shukran.
Nafikiri mmenielewa. Shukran.
Shukran Sharif, shukran. Na tumekuwa tukieleza hayo kila mara. Unajua tatizo ni kwamba wengine huingia kwa kuchelewa. Sasa mtu akiingia swali lishajibiwa katika mazungumzo ya yule mgeni, lakini yeye atakuwa hakusikia, atarudia ama labda atakuwa hakufahamu kitu kama hiyo.
Ni umkate, ni umkate, ni umkate.
Naam,
Kuna recording, akitaka mtoleni record apate, kwa sababu sasa kuna masuala muhimu hatuwezi Ni umkate tu.
sawa sawa. Shukran kabisa, shukran. Shukran Saidi, shukran, asante.
Asante.
Mkono alikuwa amenua Alwi, Architect Alwi, swali la mwisho Architect Alwi, tuende katika maswali ya chat box tafadhali. Architect Alwi, kama uko tayari uliza swali lako.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam alhabib.
Ikiwa kuna mtu ambaye kwamba anastahiki kuteuliwa kiongozi, na nenda biswaraha na to the point, ni wewe Hassan al-Beity.
Shukran.
Asante.
Umetupa lakini sisi sasa za swali utujibu swali, na si community ndio ina
Alwi simu yake na shida wallahi.
Internet yako ina shida,
Wallahi ina shida mkate. Ina shida.
si hatuangalii mwenye community, hatuangalii maendeleo. Sisi community, halo
Nakusikia, endelea.
Naam.
halo, sisi community hatuangalii mtu ambaye kwamba ana maendeleo, bali sisi fikra zetu ni kwamba mtu atatoa sauti ya mapesa ama ana fungamano na mwanasiasa ndio avotiwe.
Naam, naam, time.
Hilo swali la kwanza nataka ulitubainishie bila kuogopa. Makosa ni sisi ama ni tuliosimama wengi ama ni nyinyi community mwataka kuwataua watu ambao kwamba hata hawana fikra za maendeleo? Swali la pili, mimi nilikuwa katika uchaguzi na niliwaona wewe Mheshimiwa Hassan al-Beity, Mheshimiwa Rishad Amana, Mheshimiwa Abdul Kasim, wiki mbili kabla ya kura hatukuwaona tena juhudi zenu za kutafuta kura.
Haya.
Ni kwa sababu gani?
Asante, shukran.
Shukran.
Asante.
Haya, tujibu haraka haraka.
Nafikiri hapo nafikiri mheshimiwa nitakuprotect kidogo. Hasa swali la pili.
Lishajibiwa hilo swala, lishajibiwa hilo swala.
Swali la pili limejibiwa Tena limejibiwa mara kadhaa ile swali la pili. Hata yeye mwenyewe akatuhakikishia kwamba yeye mwenyewe alikuwa aliamua dakika za mwisho kwamba hii kiti kishakwenda hichi. Kwa hivyo kadhalika hawa wengine.
Kwa sababu gani? Nataka no, mimi nataka atufahamishe kwa sababu, angalia, tuzungumzeni ukweli. Ikiwa nataka ukweli, tuzungumzeni ukweli. Ni kwa sababu gani alijua kwamba ameshindwa?
Haya, sawa, tumekusikia mheshimiwa. Haya, dakika moja, dakika moja Said Hassan.
Tena sisi
Haya, sawa.
tunatafuta solution.
Haya, sawa sawa,
Mwenye haya.
Atuelezee kinaga naga ni kwa sababu gani aliamua kutofanya tena bidii, kutoendelea.
Ewe, tumekusikia mwenye, tumekusikia, tumekusikia, tumekusikia.
Asante. Na sitaki kukata hili swali tafadhali.
Sikiza, Architect Alwi, my elder brother. Sababu mimi personally ilikuwa tayari ule mujtama ulikuwa umeshakuwa confused na walikuwa hawajakuwa na maandalizi wao wenyewe kuamua watampa nani. Sasa ikawa hawajui wanipe mimi, hawajui wakupe wewe, hawajui wape Kasimu, hawajui wape nani. Na lingine ni kama ulisema pia pesa zilichangia. Wale ambao walikuwa na pesa kwa wengine wakatoka kwangu wakaenda huku wakaingia huku, utaona hilo zaidi ilikuwa ni confusion na mujtama ndio taka sasa tuuandae ili uone kwamba katika hawa wanaofaa kupata mujtama usimame na ule mtu hata kama utasimama wengi. Shukran.
Umenijibu kisawasawa, asante, lakini nishukuru, lakini hukunijibu swali.
Alwi nafikiri
Umekucha kunijibu.
Alwi, usituharibie kipindi kwa hisani yako. Nidhamu za kipindi wazijua ndugu yangu Alwi, wazijua sana nidhamu za kipindi. Kwa hiyo tafadhali nakuomba kwa hisani yako, kwa hisani yako tafadhali usifanye mudakhala.
Samahani,
Kwa hisani yako, asante. Shukran.
Samahani.
Nafikiri huu si mtihani kwamba swali mtu jibu amepata ama amekosa, ni vile alivyofahamu yeye, na yeye nafikiri amekujibu kwa hisani yako. Shukran. Tutakwenda katika maswali yaliyoko kwenye jumbe, na kwa kawaida mheshimiwa, haya huwa ni maswali ya, ni quick questions, quick answers. Kwa hiyo usichukue muda mrefu kuyajibu, na mengi nayoyaona sasa hivi hapa yashaulizwa.
Haya.
Kwa mfano Walid auliza, asalamu alaikum mheshimiwa, ikitokea kuna political negotiations, will you be willing to let go of the ambitions as you did in 2022 for another candidate? Nafikiri hii umejibu mpaka ukatoa challenge kwamba kuna rekodi hapa ambayo umehakikisha kama kuna mtu bora kukushinda utamwachia. Kwa hiyo hili umelijibu.
Naam.
Mselem Kasim auliza, asalamu alaikum, vijana nafasi 1000 kusomea wakati wa Kibaki, sijui ilikuwaje. Pia auliza wakati Kibaki walipewa 1000 position, sijui ilikuwaje, naomba ufafanuzi Albeit.
Haya, kwa haraka haraka haraka, Kasim, ni kweli sisi ndio tulikwenda kuomba na waziri akiwa ni Mwakwere na Amos Kimunya. Ile program ilianza wakati wa Kibaki na around 400 student to 500 waliweza kwenda kusoma, hata wengine wako makazini. Kisha alipoingia Uhuru, maanake ilikuwa ni phases 200 200. Alipoingia Uhuru hakuendeleza, na wale ambao walikuwa wako kwenye mamlaka hawakuweza kufuatilia. But wale tulioanza na wao waliweza kusoma, wako different numbers na walimaliza kulipiwa university. Hata ukimuuliza Mheshimiwa Sharifu ni mmoja alikuwa nayo tukiyafuatilia wakalipiwa, lakini ile program haikuendelea tena na haikufuatiliwa. Naam.
Asante. Dada Aisha Nizara auliza, salamu alaikum mheshimiwa, je, kama kiongozi ambaye umetoka Witu, kitu gani au hatua gani uliweza kuchukua kuhusu administration of Witu? Vipi leo hii nafikiri umejibu. Vipi leo tuna chief ambaye si indigenous?
Jibu.
Shajibu. Senior Fuad Cheyumbe asema apology, sijui maana yake ilikuwa ni ya nini senior apology, hii apology ametuma hapa. Ali Muhammad Ali Muhammad asema wapiga kura hawana uwazi, wapa tamaa aspirants wote, wote wapewe, wote wakataa.
Hakuweza kuingia.
Ni muhimu sana tuwe na mtujo kama siku za kura, tujue nani atatuwakilisha. Kuna Mkundes, sijui nani huyu Mkundes asema asalamu alaikum Sheikh Al-Beity, achievement nyingi pamoja na misaada uliotaja umefanya on individual basis. Kwa nini tusiboreshe maskuli, hospitali pamoja na zahanati zote zetu zote ili sote tufaidike kwa ujumla? Kile ameeleza hii ni njia gani hizi kafyu za usiku ambazo zinaathiri uchumi wa Lamu County kuondolewa kwa wavuvi na wanabiashara wetu wengi? Swali hilo kwako mheshimiwa.
Nafikiri Kenya being a democratic country, ili bado larudi kwa wale ambao wako kwenye mamlaka. It's the right people, kwa sababu tukienda Nairobi si hatupewi nafasi ya kwenda kuzungumza na president. Ya retu atatupa Tutawasomea, angalia tu yale yote tulihifadhi, burudani na maulidi na kila kitu, na watatoa nafasi, lakini sisi hatupewi nafasi.
Okay.
Hata akija Mokowe hatusipate nafasi kama hizo za kuweza kumwambia. Kwa hivyo ni yeye aelezwe, na hii ni kitu. Shukran sana uliouliza swali hilo, ila tumaliza economically, leave alone huko. Hata sisi witu kutinda ng'ombe alfajiri umekuwa huwezi tena siku hizi kumpeka Malindi. Wewe utakuja na mambo yako yote uweko gamba pale mpaka saa 1 ndio waanze kutolewa gari moja moja. Kwa hivyo that is, na waomba walioko mamlaka, nafikiri na Shili wanisikia, fanya bidii Shili bwana, mambo hii iondolee gari usiku watu waweze kutembea.
Asante.
That is the only answer I can say.
Asante. Asante Mheshimiwa Mahadhi Alfan, nafikiri atoa shukrani kwa kumjibia maswali, akasema shukran sana mhesh. Mselem Kasim amerudia swali lile la zile scholarship 1,000, nafikiri limejibiwa.
Haya,
Munabshir uliza swali la Mahadhi Alfan hili halijajibiwa. Huna mfuko wa utekelezaji wa miradi kama senator, ukisema utafanya mambo ya michezo, elimu, ikiwa hata ni kupitia wahisani, usipopewa huo msaada iweje? Tutakuwajibisha vipi? Yaani wewe huna CDF, huna chochote senator. Kwa hivyo implementation ya hizi development agenda ambazo umezitaja.
Nafikiri ndio nilikuwa nikimwambia Khalfan,
Naam.
ndio nikimwambia Khalfan, angalia wali wa kushiba uonekana
Ndio.
siniani, yale niliyofanya mimi hakuna tabu hii maumbile yangu na nina experience. Kwa hivyo kama ambavyo ninavyo experience, kama nilivyosema mimi ni ambassador, then I will do it na nitaweza kufanya hilo jambo. Hata na najua mimi useneta hauna pesa hizo, lakini nitazizua.
Asante, shukran. Mselem auliza mbona maswali ya chat bado kuulizwa? Kwa kawaida Mselem huwa kwanza tukipokea maswali ya watu kuzungumza, alafu ndo tunasoma maswali kwenye chat ya mwisho. Na mzee wangu senior Abdurrahman Lali, Abdurrahman Abud Lali, naona umeinua mkono hapo. Taimu ya kuuliza maswali kwa wainua mikono imekwisha, lakini tutangojea mpaka mwisho. Vile leo mwanzo tutakupa nafasi tukimaliza kusoma haya maswali. Kwa hisani yako, fanya subra.
Inshallah.
Mselem Kasim, 10 minutes extra time please.
Shukran.
Sawa, tumeongeza hata hii dakika 7 sasa hii tumeongeza, maana kipindi chetu mwisho ni saa 5, lakini leo tumeongeza kwa due to public demand. iPhone auliza MCA huchangia sana kwenye siasa za nyadhifa zote. Swali, je, Mkomani kama wadi yenye kura nyingi zaidi una mikakati gani kwenye kushika MCA na watupa mwongozo gani? Nafikiri ndugu yetu Faiz, Dr. Faiz Abubakar Amana, nafikiri ni swali lake hilo. Naam.
Nafikiri Mkomani is a very ni ward muhimu sana, na alhamdulillah tumekuwa tukimaintain katika watu wetu na mpaka sasa tutakuwa ni watu wetu. Ni kushiriki, mimi nitashirikiana na yule atakayekuchaguliwa. Kampeni zangu, I don't mind all my MCAs wakiwa watakuja na vile tutaweza kusaidiana, na kisha na mimi mwanzo kura yangu iko Ito, daktari. Kwa hivyo mimi hata huko nitakuwa siwezi, maanake sijui nitampigia nani, kura yangu iko Ito, lakini yule atakaye kushinda namuhakikishia, ikiwa ni yeye Dr. Faiz, ikiwa ni Basode ndugu yangu, ikiwa Shehuna bado watarudi, whoever, ushafahamu, tutakuwa pamoja inshallah. Na we need change in Mkomani, we need change. Naam.
Asante. Ya mwisho ni ujumbe kutoka kwa Shekale Tauzi, nasema shukran sana Mheshimiwa Albeit. Haya, hizo ndo jumbe tulikuwa tumezipokea leo. Labda nimpe nafasi ya mwisho kabisa Senior Abdurrahman Abud, kwa ufupi sana, kama na mchango wowote atueleze. Abdurrahman.
Shukran, shukran Said. Naam, shukran.
Naam.
Mimi ilikuwa nataka kusema sitaki kumkosoa Mheshimiwa Hassan al-Beity, japokuwa ninataka kuzungumza kama changamoto au ni kitu ambacho kitamsaidia na kila mmoja wetu. Tumezungumza sana, blunder kubwa imetufelisha sisi tukakosa viti ni kusimama wengi. Kusimama wengi kweli inachangia sisi kupoteza viti vyetu, lakini kuna kitu kimoja muhimu sana hatujakizungumza. Wengi wetu wanaosimama hawana uwezo wa kusimama. Kwa mfano, ukitaka kupigania useneta kisawa sawa na kuchallenge yoyote atakayepambana naye, at least una budget ya 60 million, lakini utaona mtu anapigania useneta amekuja ako na only 5 million, aje atie jina lake ili jina lake liwe kubwa, kuna tajiri ndio atamsaidia ndio apigane. Hiyo ndio blunder kubwa tunafanya katika zile criteria ambayo tutatumia katika kukagua hawa watu.
Lazima tumuulize mtu, uko na uwezo wa kupigania kiti? Sisi Muthama tushinda sisi siku zote katika ubunge. Muthama anasimama na budget 75 million. Mtu wetu amekuja kusimama ubunge ako na 2 million, ako na 3 million. We are not serious, guys. Hichi kiti kiko na gharama zake, na sisi we are not serious. Mtu akipigania ubunge la West, ukiangalia ule Muthama ako na gari 9 zote branded, madreva, mafuta, maboti, nini. Mtu anasimama ubunge ako na only one car, boti ya kukodisha. Mtu anapiga na senator ako na only one car. We are not serious, guys. Kwa hivyo yule atakusimama ni lazima uangalie uko na uwezo wa kusimama au kuleta fujo tu. Salamu alaikum.
Shukran Abdurrahman Abud, Senior Abdurrahman Abud. Labda tukupe kauli ya mwisho mheshimiwa, dakika 2, kauli ya mwisho, kauli ya kufunga kikao cha leo.
Mtakayoangalia hii picha umeiona vizuri?
Naam, naiona.
Hebu nitajie ni nani na nani aliyoko hapa?
Inua juu kidogo. Mahmud Ahmadinejad namuona, inua juu tena kidogo. Namuona rais wa zamani wa Iran Mahmud Ahmadinejad, naona governor Issa Timamy uko pale. Enua kidogo juu, enua, uko chini sana mheshimiwa.
Na nani?
Umeenda juu sana bwana, umeenda juu hapo, weka mbele ya sura zako, chini chini.
Hii 60 million ya
Hapo.
Ehe, namuona.
Hii 60 million Abdurrahman atakuinunua kaunti au atakupigania useneta?
Ngoja nitore kwanza malize hii picha tafadhali, hebu iangalie.
Wallahi 60 million hazitoshi kwa hiyo kaunti.
Na kuona wewe pia uko hapo.
Bwana Mheshimiwa, fanya closing remarks kisha tutaleta comment inshallah kwa sani yako.
Haya. Haya. Haya.
Sawa.
Haya, toka Alwi. Sasa umeona mtoe Alwi, nataka nirudi bana kwenye hiyo nini.
Sawa, rudi.
Haya. Haya, umeona hapa nilipokuwa nimekwenda kumpokea Ahmadinejad na Isa ni chairman wa National Museum of Kenya na Balala ni Dr. Idil Farah. Hapa ndipo walipopitisha waka approve yavutwe maji kutoka Vumbe. By then mimi ni chairman wa Lamu County Council. Nilikuwa nataka tu ione kwamba haya mambo hatuanzi leo sisi. Haya, nafikiri kwa ufupi mimi nimefurahi na hizi program jamaa ziendelee na ziwe perfected, kwa sababu mwanzo katika ukweli ni haya, mtu kuja kusema ataonekana ansema urongo, ansema ukweli, amfanya nini. Na hii pia ni moja yaweza kuchangia vizuri sana kwa watu kudetermine watu nani anaweza kutuongoza kwa njia nzuri. Kwa hivyo mimi Dr. Bahsan, ninajua wewe una interest yako ya community, huna interest kwamba lazima mtu fulani awe governor, nataka mtu akisawasawa. Na ninafurahi na dada yetu Muna, these are type of things, give back to the community. What are you giving back? Wewe una hiyo Zoom ya mpango, wewe mwenyewe ulipa story kusema hivi, lakini umekuja umefanya hivi na watu wajitolea na watu wazungumza, na hakuna zungumza upuzi, kila mtu azungumza sawa sawa, unaona. Na mimi sina la zaidi nikwambie jamaa, let's do, kila mtu akikaa kwenye baraza awe tayari ni kampena wa change, si wa mtu fulani, kampena wa mabadiliko. Kwenye baraza kuzungumza hivi, kwenye misikiti kuzungumza hivi, ili wakati wenyewe ukifika, basi masuala ya mambo yawe sahali. Sina la zaidi. Pia mimi nikushukuru pia kunipa heshima na kunialika kuja katika haya mambo, japokuwa umenipa short notice kwa sababu yangu mimi ilikuwa tarehe 2, lakini kwa sababu ya kutaka kutengeneza nimewata mambo fulani nikashirikiana nayo. Naam.
Asante sana mheshimiwa. Architect Ali Badawi asema pesa sio shida. Shili asema hii ndiyo iwe criteria muhimu, na akisema anazo basi aonyeshe hiyo kamati kama anazo kweli hizo pesa. Tutachukua fursa hii kwa kushukuru sana sana sana.
Muhimu sana hiyo, muhimu sana, muhimu sana pesa.
Naam.
Wacheni mambo yenu.
Naam. Naam, twakushukuru sana Mheshimiwa Hassan al-Beity kwa kukubali ombi letu. Hakika nafasi yako ilikuwa ni wiki ijayo, lakini kwa dharura zisizoepukika tukakuomba uje leo na ukakubali maombi yetu. Twakushukuru sana. Mungu akujaze kila la kheri, akupe mafanikio katika kila mema unayoyatarajia. Pia nachukua fursa hii kwa niaba ya wenzangu dada Muna Abshir na Abdulkadir Muhammad kuwashukuru wote waliohudhuria, walioshiriki katika kipindi cha leo.
Tuwatangazia rasmi kwamba Jumapili inayofuata inshallah tutakuwa na mwanaharakati dada yetu Raya Ahmed Famau akituelezea mchango wa wanawake katika uongozi wa Lamu. Na Jumatano inayofuata tutakuwa na Jumatano inayokuja tutakuwa na Mheshimiwa Mohamed Hashim Fumo akituelezea mambo ya ugatuzi na devolution.
Profession ni mzuri kuliko wanasiasa. Mbili waleta profession.
Inshallah, na vipindi vitaendelea kulingana na ratiba zile ambazo tumezipanga na zimetukabili. Kufikia hapa sina budi kutia kikomo katika kipindi cha leo. Naomba katika wazee wetu waliohudhuria mmoja ajitolee kutufungia kwa dua, tufunge kipindi tuende zetu tukapumzike inshallah. Mmoja katika wazee atutilie dua inshallah hapo ya kufunga. Naona wako wengi mashallah. Basi wewe Said Hassan tutilie kwa sababu wewe ndio ulikuwa special guest.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ultuf bina fima jarat bil maqadir.
Amin.
Wahwin alaina kulla asir, wahwin alaina kulla asir, wahwin alaina
Amin.
kulla asir. Innaka ala kulli. Allahumma a'izz al-islam